Kwa majina anaitwa Eric Shigongo James, ni mgombea wa ubunge wa jimbo la Buchosa. Nimesimama hapa mbele yenu kwanza kufanya jambo moja tu la muhimu. Nyinyi nyote mliosimama huko, nataka muamini ya kwamba mtu yoyote unaweza kuwa kitu chochote katika nchi hii. Baba yangu alikuwa kibarua kujenga huu uwanja miaka ile, lakini nimesimama hapa leo nikiwa nagombea ubunge. Kwa hiyo usijipuuze, usijidharau. Hata wewe unaweza kuja kukaa huku mbele. Piga makofi. Baada ya kusema hayo, naomba nichukue nafasi hii kumwombea kura rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, Dr. John Pombe Magufuli. Nawaomba tarehe 28 mwezi wa 10 mkafanye uamuzi mmoja tu mkubwa wa kuchagua vitendo, sio maneno. Mgombea wetu ni mtu wa vitendo, sio maneno. Mmeshuhudia mambo ambayo ameyafanya ndani ya miaka 5. Mengi yamesemwa na nyie kwa macho yenu mnaona. Mwenye macho haambii tazama. Nchi nzima inachimbuliwa, nchi inajengwa, nchi inabadilika. Tanzania imebadilika. Tanzania ukiitazama leo sio Tanzania ya miaka 5 au 10 iliyopita. Ni kwa sababu ya uongozi thabiti wa John Pombe Magufuli. Ni mtu mwaminifu, mtu anayemcha Mungu, mtu anayefikiria wanyonge na watu wenye dhiki, mtu ambaye anaweza kuaminiwa na mtu yoyote. Ndugu zangu, nawaomba tarehe 28 mwezi wa 10 msifanye makosa ya kuchagua porojo na maneno. Chagueni vitendo ili nchi yetu iweze kwenda mbele. Nchi yetu sasa iko uchumi wa kati. Tukimwongeza miaka mingine 5, unafikiri nchi yetu itafika wapi? Naomba tuendelee kumwamini, tuwaamini wabunge wa Chama cha Mapinduzi, tuwaamini madiwani wa Chama cha Mapinduzi, tusifanye makosa hata kidogo. Tunataka tuvunje rekodi mwaka huu. Kwa historia ya nchi yetu tangu mwaka 61 tulipopata uhuru, mwaka huu tunavunja rekodi ya kura ambazo hazijawahi kutokea. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mkono juu. Lazima John Pombe Magufuli achaguliwe. Wananchi wa Buchosa mnaonisikiliza asubuhi ya leo, mimi kijana wenu mmeniamini, mmenituma nikawe mtumwa wenu. Nimejifunza kwa John Pombe Magufuli ya kwamba utumishi wa umma ni utumwa. Nimeamua kuwa mtumwa wenu kwa miaka 5, na si wananchi wa Buchosa peke yake, ni wananchi wa nchi nzima wa Tanzania. Nitawatumikia kwa uaminifu na kwa hekima zote ambazo Mungu amenipa, karama zote ambazo Mungu amenipatia, ili tuweze kusogea mbele. Tunao wajibu wa kupeleka nchi yetu mbele. Tanzania inakwenda kwa kasi, tuipelekeni mbele kwa kasi. Mambo mengi yamefanyika Buchosa. Tumejenga hospitali kubwa ya wilaya, tumejenga zahanati nyingi katika halmashauri yetu. Kuna vituo vya afya 5. Leo hii Buchosa tunafanya operation moja kwa moja jimboni kwetu. Hatuna sababu ya kwenda hospitali ya Sengerema ya wilaya. Kwa hiyo nawaomba wana Buchosa na Watanzania wote mnaonisikiliza, fanyeni maamuzi sahihi. Hakuna kitu kibaya kama kufanya majaribio kwenye uongozi. Tusithubutu hata kidogo kuingiza madarakani watu wasioaminika. Nawaomba Watanzania wote kuanzia kusini hadi kaskazini, magharibi hadi mashariki, fanyeni uamuzi wa busara wa kumchagua kiongozi wetu John Pombe Magufuli, mtu mpole, mkarimu, ambaye muda wote anamtaja Mungu. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Tumeletewa kiongozi huyu ili aweze kusogeza taifa letu mbele. Hakika nawahakikishieni ya kwamba Tanzania inakwenda kwa kasi na Tanzania itabadilika ili wote tuwe na usawa katika kila jambo. CCM oye! CCM oye! Mwanza safi!